Karibu sana, karibu sana kote ambako mnakuwa mko nasikiliza Baraka1 TV kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na mimi ni Rajabu Akili Kabonga, Rajabu Akili Kiza Kabonga, the one and only town DJP. Big up sana kwa Simwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic, big up sana kwa Ramake kutoka Afrika Kusini, big up sana kwa Jacques Bahati kutoka Columbia, Missouri, na big up sana kwa Mohamed Rajab Papi kwa shughuli zote ambazo mko mnafanya kwa ajili ya kuendeleza kuisupport na kuipush Baraka1 TV na wengine wote, ndugu jamaa na marafiki kokote ambako mko mnatusikiliza. Najua kwamba tuko tunazidi kuhamasishana na tuko tunazidi kuwa wengi ambao tuko tunasikiliza Baraka1 TV ambao mko United States of America, nyinyi wote B1 TV nawatakieni mchana mwema na salamu zangu ziwafikie kokote ambako mko, wale ambao wapo kwenye shughuli zao, wengine wapo kwenye mitikasi yao vile, maana kuna shughuli na kuna mitikasi ambao wako Europe pia, ambao wako Australia, Canada na Afrika yote kiujumla, so tunawapenda sana. Sasa kwanza nisema kwamba tutagusia kuhusiana na diskuru ya ni conference ya press conference ya bwana nani huyu Paul Kagame. Paul Kagame jinsi yuko anajaribu kudanganya umma, kudanganya dunia, yani anaendelea kudanganya dunia na kutaka kuonyesha kwamba matatizo ya Kongo sio matatizo ambayo yanasababishwa na Wanyarwanda, unaona, ni matatizo ambayo Kongo wamejitengenezea wao wenyewe. Sheila bwana. Kwa hiyo hilo swala ni swala ambalo nitapenda kuligusia, na jingine nitagusia kidogo tu. Waasi magaidi 20 ndio walioingia katika ambiskadi ya wazalendo hiyo tarehe 10, ilikuwa ni jana. Ushaelewa? Ambiskadi ambayo iliandaliwa kiprofessional. It was amazing, amazing. Ushaona ile mtu yuko anatega nyama, anaweka mtego wake vizuri, anaweka kwamba hapa akija furukuti, walikungutwa mpaka basi. Yaani hiyo unajiuliza kwamba hao watu wataendelea kufa mpaka siku gani? Wanyarwanda mtaendelea kufa hivi mpaka siku gani? Si mubiache. Lakini Waswahili walisema kwamba sikio la kufa alisikii dawa. Kama pende kusikia dawa, shauri yenu. Sisi tunawaambia jinsi mazingira ya nchi yako naenda. Hii nchi iko na wenye nao. Unaona bwana, iko na wenye nao. Kwa hiyo hamwezi mkaja kuvamia nchi na mkategemea kwamba mtaishi kwa amani. Hapana. Hapana, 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 hapana. Kagame yuko na badanganya. Ushaelewa, Kagame yuko na badanganya. Na pia kuna ujumbe kutoka kwa wazalendo. Kuna Mamadu wa Sud Kivu. Mamadu wa Sud Kivu ni mzalendo na ujumbe kwa wazalendo, iko na wasi wazalendo kuhusiana na makomportema zao zenye biko na ziafishe zenye hazina maana. So hivi vitu vitatu, na tutakuja pia kuzungumziana na kaushauri kidogo, ushauri ambao utaweza kusaidia. Ushauri huu ni point ya msingi sana ambayo imetoka kwa ndugu yetu ambaye yuko state. Yuko state ameweza kutoa huu ushauri na akasema, bwana wewe waambie hao watu, ambia watu, ambia ndugu zetu kwamba wajikomporte mu mafasozi moya zenye zitasaidia, ambazo zitasaidia taifa, sio mu mamaniere zenye ziko zinaenda kudetruire nation, alafu kesho kesho yake turudie tena mu ma probleme zenye tunatakiwa tuweze kuzizingatia. So ili kwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko Facebook na TikTok, unaweza ku like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kuwa unapata hizi habari zetu za moto kila wakati. Kitu ambacho tunaenda nacho ni operation yetu ya Saidia Mzalendo, na hii operation iko inaendelea kwa nia njema kabisa, kwa lengo la kutaka tuwe tunaenda kwenye uwanja wa vita ambako wazalendo wanapatikana, tuwe tunaenda tunawapelekea chakula, unaelewa? Tunawapelekea chakula pamoja na mahitaji mengine. Hiyo ni susi yangu kubwa, na hii operation naweza nimeifanya ili tuchangie wote kwa pamoja. Sawa? Wewe ambao unasikiliza unachangia wote kwa pamoja. Asante sana kwa wale ambao tayari wamekwisha kuanza kuitikia wito na wale ambao wameaidia kwamba watashiriki. Ni jambo la maana sana. So ni jambo la maana sana tena sana. Wote kwa pamoja tunapokuwa tunashirikiana hivi, tunasaidia nchi yetu iweze kutokana na hizi shida ambazo iko inapitia. No, mchana tulizungumzia saa 6 kuhusiana na wazalendo ambao wameanza kwenda kwa upande wa M23 na Alliance Fleuve Congo. Unajua yote iko lie na nini na mapromese za uongo ambazo wako wanazipewa. Wako naidiwa kupewa hivi, kupewa vyeo hivi, na kuna pesa pia ambazo ziko zinatembea, wako wanazipewa. Ushaelewa? So watu wakipewa zile pesa, hawana chakula, hawana nini, watafanyaje? Inabidi waende kule ambako wanaona maisha ni mtiririko. No. Kwa hiyo sisi tunawasaidia wale ambao tunaona hawa wako na nguvu ya kuendeleza hizi harakati za kupambania taifa, na ni lazima pia tuungane wote kwa pamoja kwa ajili ya taifa. Kwanza tumsikilize Paul Kagame. Paul Kagame katika press conference aliyofanya Kigali amekataa ripoti ya Umoja wa Mataifa ambayo inasema Rwanda ina majeshi yake 3,000 mpaka 4,000, na katika kila unité ya M23 muko iko dirige na commandant force wa RDF, lakini Rwanda yote hayo ameyakataa na akaanza kusema problemu ya Bakongole iko Kongo iko peke, Bakongole ndio wenye shida yao na haiangalia hata Barwande. Bale wenye biko napigana kule abiko Barwande ni Bakongole.
And the solution lies in internal political process or dialogue that the government can, well, on one hand they say they want to talk to this, and then they say, no, no, we'll never talk to them, they are terrorists, and then, so you even don't get to understand what is really is it that you are dealing with. They say, no, we won't talk to them, but we shall mandate somebody else to talk to them for us. I don't know what that leads to. I can't be blamed for it, really. Do you want a solution or you don't want a solution? That's it. And if you want a solution, then the character of the process and the quality of it explains it. People can see what you are doing and you understand that you actually want a solution. So the meeting did not happen because, again, it wasn't the appearance there that was the most important thing. It was what was taking us there and how it is being addressed that was more important. And before the summit was to take place, there had been technical people meeting, discussing, and ministers meeting, DRC, Rwanda, and Angola. The technical people would agree things, and then it comes to ministers, what the technical people agreed, half of it is rejected. And when I'm saying this, mark you and check. It should really be rejected by DRC, not Rwanda. Even if earlier it was endorsed by technical people from DRC and agreed with our people and the Angolans, it comes to the meeting of ministers, the minister says, no, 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 this one can't happen. So they go on for a long time, ministers' meeting comes and they meet, they discuss, and when they are getting close to something, The minister of DRC steps out, picks a phone call, makes a call, and comes back and says, no, no, I don't want this. Said, but this thing you don't want is what leads us to finding a solution. And he says, no way, I don't want. So that's, in the end, they disagreed until like maybe 3 o'clock in the morning or something. But still then there was insistence, no, no, we must go there and sign something. Not even to have another discussion, because I don't think there was even need for that to happen. So that's what killed the summit. So it's not Rwanda that killed the summit, it's actually DRC. And they were saying it, by the way, for those who want to hear. If you don't want to hear, that's another matter. But when statements are coming from heads of state and foreign and ministers, and they are saying, no, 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 they will never do this, and yet that is what is being asked to be done, even logically and sometimes in agreement with the mediator. And he says, no way. First of all, these are terrorists, I will never speak to them. Meaning he's not prepared to find a political solution to the internal problems, but is willing to continue blaming them on Rwanda. And then he's dodgy about FDLR. One time he says they don't exist, that they are not there. Another time they say, yeah, but they are there, but they are few. Then another time he says, no, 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 but this is just an excuse. They are there, but it is an excuse. They want to steal our minerals. I mean, it becomes childish stuff. You can't even know what you are dealing with. So I had agreed to go all the way until last minute, and they said, because I didn't see what was taking me there, honestly. So, but the other question I started with, or you asked and I started answering, was there has to be a way of finding a solution. We can't just live with it and give up, but there are going to be these ups and downs in finding the solution.
Ushaelewa? Nafikiri umesikia. Kama ushawahi kuwaona watu wenye kuwa ambao wanaitwa kwamba hawa watu ni punguani, Kagame atakuwa ni mmoja wao. Yaani Kagame atakuwa ni punguani sana. How come kwamba Kagame anaweza akasema leo kwamba shida ambayo iko inatokea Kongo ni shida ya Wakongomani? Tena naongea hivi kabisa mbele ya vyombo vya habari vya ndani na vya nje kwamba shida ya Kongo ni Wakongomani, inawahusu Wakongomani, wakati yeye ndiye semeri wa ile trouble. Raporo ya Nations Unies iko wazi. Nations Unies imetoa ripoti ambayo iko wazi inayomshutumu Kagame kuhusika na kuwasaidia M23 Alliance Fleuve Congo. Ukiachana na hao pia anawasaidia pia Red Tabara. Ingelikuwa kwamba Kagame ni mtu mzuri, kwa nini Red Tabara wakati wanakimbia mapinduzi ya Burundi wakakimbilia Rwanda na wakafanya mazungumzo kati ya serikali ya Kigali na serikali ya Gitega waweze kubadilishana wale mateka ili warudishe mahusiano yao, lakini Kigali hakuweza kurespect ile nani yale makubaliano mpaka mwisho wa siku wakafikia hatua Ndayishimiye Evariste akarudisha ile programu ya marehemu Nkurunziza ya kufunga tena mipaka upya, maana yeye alikuja akaifungua kusema kwamba tutaongea na huyu jamaa tutamaliza. Na ndio vile vile nani Felix pia alifanya wakati anaingia kwenye madaraka, alimtafuta Kagame akamuita, wakakaa, ewa tuzungumze, kuna shida gani, unataka nini? Shida yako ni nini? Ukiachana na hilo pale, operesheni ngapi ambazo zimefanywa Kongo kati ya RDF na FARDC? Traki za banani za ba ADF hapana, Wanderahamwe hawa wa FDLR. Armée rwandaise iliingia Mkongo mara ngapi wakati wa Joseph Kabila?
Unaona bwana. Kwa hiyo huko unakuja kukuta kwamba haya yote ambayo yako yanafanyika na Paul Kagame ni kujaribu tu kujikosha, kujisafisha, lakini ni yeye ndiye chanzo kikubwa cha kuweza kuvuruga usalama nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na iko wazi, Eresma, Umoja wa Mataifa imekwisha kuliona hili swala. Na ndio ile wanasema kwamba kutapatapa kwa maharage ndo kuiva kwake. Jinsi yuko anatatarika tatarika hivi ndio yuko naenda anafika mwisho. Yuko naenda anafika mwisho, na ukweli tayari umekwisha kujulikana, maana ripoti imetolewa. Wanajeshi wale wale ambao walisema mwaka jana kati ya 3,000 na 4,000 wa RDF ndio wako ndani ya Kongo, na pia RDF ndio iko inawasaidia M23 na Alliance Fleuve Congo. RDF hiyo hiyo ndio iko inasaidia pia Makanika pamoja na Semata ama kupitia Red Tabara na Twirwaneho Msidi Kivu. Kwa hiyo Kagame hana pa kugusia, hana pa kukimbilia. Hiyo ni moja ya fact ambazo kesho najua zitakuja kuisaidia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuweza angalau kupiga hatua ya kusema wanaweza kusonga mbele na kutokana na hizi zote kashfa na mambo ya hovyo hovyo ambayo yako yanafanywa na serikali ya Kigali. Na jambo la pili ni kwamba magaidi 20 ndio wanasemekana kuweza kuangukia kwenye nyavu za mitego za wazalendo ambazo zilipelekea wao kuweza kupoteza maisha. Hawa walipigwa, walikungutwa kweli kweli na wakapoteza maisha. Inatia huruma sana, inasikitisha. Inasikitisha kuona tutaendelea kulizungumzia hili swala la hawa jamaa mpaka wakati gani? Wachambuzi wa siasa, kwa nini msimshauri Bwana Paul Kagame? Atazidi kuwapoteza vijana wake mpaka wakati gani? Lakini ni jambo la kupongeza sana wazalendo. Ili sitaliingia sana, ila wanasema kwamba takriban wa magaidi wa M23 na RDF 20 hivi ndio waliangukia katika mtego wa wazalendo kuelekea Tongo Kanaba, eneo la Tongo Kanaba ambalo lipo ndani ya tarafa ya Rutshuru huko maeneo ya Kivu ya Kaskazini. Na hiyo ilifanyika ni hiyo tarehe 10. Tarehe 10 ni siku gani? Ni jana. Tarehe 10 ya jana mwezi wa kwanza 2025. Vikosi vya wazalendo ambavyo ni force ya nguvu inayoitwa CMC ya Domi, unaona, ambao waliweza kuvizia convoy za hawa jamaa. Unaona hawa jamaa wako wanapita na makonvoi mingi sana kutoka Rutshuru, wanatoka Bunagana, Bunagana ndio Bunagana, wanakuja wanaingia, lakini wakiwa wanatokea kabisa Rwanda na Uganda, wanaingia Bunagana, wanakuja Rutshuru, wanaanza enda sasa waende waranforce wenzao ambao wapo kwenye uwanja wa vita, na huko ndiko wako wanakutanana sasa na mambo ambayo wazalendo wako wanapata taarifa na wanawakulia mitego. Wakija tu wanajikuta Kasongo mingine ndani ya mtego. Taarifa zetu zinasema kwamba hawa jamaa walikuwa kwenye magari matatu, convoy za kijeshi tatu, wakiwa na Land Cruiser moja kwa ndani, ambako walikuwa wanawapeleka wa majeshi wao, wanajeshi wao wa ngazi za juu, sababu walikufa wengi humu ndani sio watoto, wengi humu ni wakubwa wakubwa, ushaelewa? Wakiwa wanaenda kuelekea maeneo ya Kichanga, tarafani Masisi, ambako ni jirani tuna na Rutshuru. Na habari hizo hizo zinasema kwamba General Dominic Kamanzi ambaye ni kiongozi wa kikosi cha MC Cha CMC, CMC, cha CMC VDP Wazalendo, yeye ndo aliweza kuongea na watu na vyombo vya habari pia na kutoa hizi taarifa kwamba vikosi vyake ndivyo vimeweza kuwasambaratisha magaidi hao ambao walikuwa ndani ya convoy kwenda kuongeza nguvu kusaidiana na wenzao ambao wapo kule kwenye uwanja wa vita pia, ambao na wao wako wanakutana na moto mkali kutoka kwa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC. Taarifa hizi zimetujia na ni taarifa za kweli kabisa na ni za halali. Swali ambalo tu tunajiuliza ni kwamba hawa watu wataendelea kuwa hivi mpaka siku gani? Unaona? Wataendelea kufa mpaka siku gani? Ina maana hawaoni kama mazingira ambayo wako wanapitia sasa hivi ni mazingira magumu sana na wanahitaji kuweza kukubali sasa kwamba yaishe na watafute njia ambayo watafanya warudi makwao ili waende watunze familia zao. Na kama wanaona kwamba wanapenda kuendelea kubaki kuwa mbolea nchini, haina shida. Wale ambao wanapenda kubaki mbolea watabaki mbolea na watarudi. Na wale ambao wanataka kurudi makwao waanze kimbia. Tuko tunawakamata mateka. Tumekamata mateka wa wengine karibia kama kombie 5 ya 7 hivi. Achana na event yenye ilikufa. Huko wengine mateka. Unaona? Lakini hawa wote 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 ukiwajumlisha, Rwanda bado iko nakataa. Unaona? Kagame ni voyou sana. Rwanda bado iko inakataa. Kagame bado iko nakataa kwamba hawajui, hayuko kule, hahusiani na hilo swala. Unaona bwana, hilo ndio ambalo pia nilitaka niligusie kidogo. Sikuligusia sana, nimegusia kidogo sababu tutakuja kulizungumzia pia kwenye habari zetu za moto. Na kuna mzalendo ambaye anaitwa Mamadu. Mamadu wa Kivu ya Kusini, yeye anachukizwa sana na tabia ya baadhi ya wazalendo ambayo wako wanafanya ya kunyanyasa raia hapa Kivu ya Kusini ambako alitoka huko kwenye uwanja wa mapigano dhidi ya Red Tabara, lakini wakati alikuja kutembea huku chini anakuja kuta kamba ziko mingi barabarani na hivyo wazalendo wanawanyanyasa raia, na aliweza kutoa ujumbe wake. Ni vyema kama tutasikiliza kwanza ujumbe wa Mamadu wa Sud Kivu.
Mimi napenda kusema maneno mawili matatu tu, manake itakuwa kifupi paske en bref. Mimi kwa jina naitwa Ekyochi Asumani, jina yangu ya kazi ya maarufu ni Mamadu Ndala Mustafa wa Sud Kivu, wa zone ya Fizi wa sekteri ya Mutambala. Nitasema jambo moya tu. Jambo ya kwanza, naambia wazalendo atanke ba reserviste munifate hapa, na wakati mimi nitasema neno donc akili yenu itumike sana. Mimi natokea kuvita Tabode ya Red Tabara yenye inakuya pays étranger kuja kudhibiti nchi yetu ya Kongo, na nchi yetu ya Kongo igeuke nchi yao. Natokea kuvita kwenyewe. Reserviste ya sekteri ya Mutambala inisikilize sana. Tulishika silaha kwa sababu ya nchi yetu, ya kuchunga mali na nchi yetu pia na waraia. Lakini mimi kufika hapa hivi nasemea niko Baraka, nakuta wazalendo wale wenye awaitio manake banafanana bazalendo, manake abana nani bazalendo banasumbua raia sana. Sasa mimi sitaitika ile, niko kubilima kupambana vita kwa sababu ya kutafuta amani muinchi yetu ya Kongo. Sasa wewe unashika silaha kwa sababu ya madesordre yako yenye haifai. Kwa hiyo tupande sisi wote kubilima kuvita. Usikalie hapa naenda Mwandiga, natinga watu mbarabara, na paski natia makamba mbarabara kwa sababu ya kukongola raia makuta. Mimi wa Mamadu ninakatala kwa ile. Kwa hiyo Wazalendo, tukamatane mkono kwa mkono, tuangalie jinsi ya kuchunga nchi yetu ya Kongo, jinsi ya kuchunga mipaka yetu ya Kongo, jinsi ya kuchunga raia yetu ya Kongo, pia na mipaka yote ya nchi ya Kongo. Kwa hiyo wazalendo, tujikamate, tubanane, tukue kama nguruwe inatembea na vitoto yake, tukue pamoja. Mzalendo ni mtu moja. Mzalendo wa Kibukila, mzalendo wa nani wa Yakutumba, mzalendo wa nani yoyote ile, tukambatane mkono kwa mkono, tuangalie gisi tutakadiria adui anaovamia nchi yetu ya Kongo. Kwa hiyo kifupi, tushikamane sisi yote, tuangalie ya kutetea mzalendo mwenyewe afanani mzalendo, atoke ikale kwake, aende fyagia bibi yake shamba, aende kurowea bibi yake samaki, hakule na watoto yake. Lakini kama unaitiwa mimi ni mzalendo wa nchi, wa kutetea nchi, ninashika silaha kwa sababu ya kutetea nchi, fuata vyuzalendo. Kama ufuate vyuzalendo, mimi Mamadu atanke gisi mimi nakusemea hapa, ninakwambia papa, hauna bahati. Uwe nani uwe nani, nitakufuata, nitakubloke mtutu façon, nitakupika uwe nani. Kule kubilima tuko na vita kabambi, wewe unakuwa chini ulirobo, unatembea barabara ulisha kama Mungu basi. Kwa sababu ya nini sasa? Manake unasika silaha kwa sababu ya kuderange raia, ya kupiga raia. Raia ni Mungu, raia ndio Kristo wa Mungu hapa chini ya jua. Tuheshimu raia na mwenyezi wazalendo wote wa sektera Tanganyika, wa sektera Ntambala, wa sektera Nganja. Kama muheshimia raia, mimi peke tachukua operation. Mimi ni commandant des opérations. Njo mimi Mamadu wa Sud Kivu, ni mimi. Ni mimi. Kwa hiyo muhangaisho sana. Ninakuta mnahangaisha raia sana. Mimi sipendi ile. Wazalendo na wana wazalendo ni babandi. Hawana wazalendo ni babandi. Bala wazalendo ndio sisi hawa wanaotetea nchi. Tunaacha mafamilia inahangaika kwa sababu ya kutengeneza nchi yetu. Kwa hiyo hiyo ndio pointi ya mwisho na ya kwanza ni kwa publier. Ule mwenye atasema Madonna anasema makosa, anikaribie mimi, nitamtengeneza. Mimi nitamupika. Kwa sababu nini? Ajue kisa yeye kusika silaha ni nini. Kitu ya mwisho, yoyote mwenye anajiita mzalendo, tushikamane sisi wote wazalendo wote en general. Tushikamane, tuangalie gisi tutakadiria adui. Na mimi nisha kuwa na siku 5 kutoka kubilima Tabunde atanke extra des opérations ya CNPSC, njo mimi. Haya njo machache nyinyi mapenda kusema kuambia ba nani bale banye banajiita bazalendo na bana bazalendo.
Naam, huo ndio ujumbe wa Mamadu wa Sud Kivu. Sasa ushauri wangu ni mmoja tu. Nataka nishaurie kuhusiana na ujumbe mmoja ambao nimeupata, nilisema kwa ndugu yetu ambaye yuko state. Tuko na pointi karibia 1 2 3 4 5 6 7 8, pointi 8. Lakini kwa hizi pointi 8 tutazungumzia pointi 3, alafu zingine tutakuja kuzimaliza kwenye habari zetu za jioni, si ndio? Hii pointi ambayo tulizungumza kuhusiana na Wanyarwanda jinsi wako wanaingia kwenye makambi za Wakongomani na wao wanachukua nafasi ya Wakongomani wanakwenda kule, hii tulizungumza naye. Na katika state ambazo wako wanapatikana sana ni state za Missouri, Tennessee, Texas, Radera, Fort Worth, hivyo na Dallas, so South Antonio, huko kote wanakuwa wako wanapatikana na wanaenda kujijumuisha na Wakongomani. Ina maana wakitoka huku wanakwenda moja kwa moja wanaanza kujijumulisha na Wakongomani ambao wako kule na kuanza kubadilisha namna ya kukaa na kujifanya pia kuwa ni Wakongomani, maana wanaenda kwa majina ya Wakongomani. Alafu kitu kingine ni kwamba wakishafika kule huku wamebadilisha majina, wamechukua majina ya Wakongo, wanaenda nayo. Wakishafika kule baada ya muda pia kule kuna haki ya kubadilisha jina.
Wanakwenda wanabadilisha majina yale ya Wakongo, wanarudisha majina yao ya asili. Huku tayari wamekwisha kuingia katika mahusiano na Wakongomani, wamekwisha kuzaa na Wakongomani, wako na watoto wa Kikongomani, kisha pia wanawapa wale watoto wa Kikongomani majina ya kwao Rwanda, majina ya Kikongomani yale ya asili kabisa. Kwa mfano tuseme tuchukulie mimi Rajabu Kiza Akili Abonga, ushaelewa? Hawatachukua ile jina ya ukoo, tuseme kwamba ukoo wa Akili, kwamba wachukue ile jina la Akili ndio watie. Hapana, watachukua jina ambalo haliendani na asili, ama ile jina la Abonga wataweka ambalo linaendana na asili, wanaweka jina lingine ambalo lipo kama kizungu kizungu hivi, kwa sababu lisilete confusion. Kwa mfano Eric, Patrick, ushaelewa? Wanachukua Ndikuruma na Patrick, wakati babake ni Patrick Shetabo Maongo, lakini hawatatia ile Shetabo Maongo, banatia tu Patrick. So unakuta mtoto anakuwa yuko na jina asili kwanza, jina la Rwanda, kisha jina la babake anapewa ile jina ambalo ni la ubatizo. Hiyo ni kitu kimoja ambacho mnatakiwa muwe makini sana. Kama ushauri, msiwe mnafanya hivyo, kuweni makini sana kwa hivyo, maana kesho tutakuja kuzaa mchoko. Narudia tena, kesho tutakuja kuzaa mchoko. Jambo la kushangaza pia ni kwamba Wabembe wanaanza kuongea Kinyarwanda kule ambako mko. Hizi zote nimezipata, surtout wale ambao wako maeneo ya Radera. Radera huko mpaka mnaanza kuongea Kinyarwanda bwana. Wamekolea kwenye dimbwi la mapenzi la watoto wa Kitusi, wanaanza kuongea Kinyarwanda. Ni hatari, danger de mort iko inaenda kuonekana. Na kitu kingine kama ushauri pia, kunasikika kuna ugomvi kati ya Wangala na Waswahili ambao wako huko nje ya Afrika. Zaidi sana tuzungumze ambao wako United States. Leo Mswahili na Mngala mnaanza kukogotana, mnaanza kuchambana. Wangala wako wanaita Waswahili kwamba ni Wanyarwanda. Huko unaona pale Wangala wanaanza kuita Waswahili kwamba ni Wanyarwanda. Asabota la Barwande wana. Donc bango bakanisaka ke bato nyonso bauti este basakaka nde Barwande. Bobosani ke Mobutu yende mokolo Barwande. Bisengimana azalaki nani? Directeur de cabinet ya Mobutu. C'est Bisengimana, non? Il était qui? C'est un Rwandais. Tu vois ça? Mais sikoyo boloba ke biso bato ya este kaka parce que tozoloba Swahili nde toza ba Rwandais. Et d'ailleurs, tika nga nayebisa bino, ba Rwandais balobaka Lingala te, bayebaka Lingala te. Mais biso bato ya est tolobaka yango parce que Lingala eza monoko ya mboka. Mais kwa sasa hivi sasa Banyarwanda banazoongea Lingala wenye biko Etazini. Eske mko na habari? Kama Mubembe anazoongea Kinyarwanda, kwa nini Munyarwanda naye asiongee Lingala? Banazoongea Lingala. Biko Etazini kule. Ni hatari. Unaona? Kwa hiyo hii nani, hii discrimination bo, hii sio tribalisme, sio tribalisme, hii ni discrimination. Aka ka discrimination kenye kiko kati ya Baswahili na Bangala ku niveau ya kule, jamani, hii muache. Muache hii, itabatia mu conflit, na sasa mko mnaingia mu conflit, mko mna favoriser banani Banyarwanda benye biko nataka baba gombanishi babatie mu ça ne va pas juu ewa ba profiter le occasion kuendelea kuba dominer. Et alors hiyo ni problème sana kama tutashindwa kugérer hii émotion. Ujue kwamba Kongo tuko na 4 langues nationales, tuko na Kiswahili, tuko na Kikongo, tuko na Kiluba na tuko na Lingala. Et alors soki nga nazoloba Kiswahili, naza Mswahili kaka, donc je suis congolais. Soki ozoloba Lingala na yo, oza Mungala nani, batu ya Equateur, tout ça, ça va. Soki oza nani, ozoloba nini Chiluba na yo, ça va, Kikongo ça va. Donc biso nyonso kaka toza kaka banani, ba Congolais. Donc Kiswahili soki nauti est, est ne signifie pas que je suis rwandais ou burundais, non. Ushaelewa? Mbona na mwe mko mnatoka nani, mnatoka huko ma Equateur, mnakimbilia ma Angola, makote ya Luanda kule.
Mko mnaenda kule. Alors koma tutabaita sasa aseme oh jumko bangole tu sasa. No. Kwa hiyo ifo tuheshimiane sie kwa sie, tuko nje juu ya kutengeneza mazingira ya nchi yetu ikae vizuri. So nimemalizia kwanza hapo saa 9 hii, tukutane saa 12 ambako ushauri ambao nitakuja kuongeza saa 12 ni Wakongomani wako wanatoka Kongo wanaenda Angola, wanapata mapasiporo kule Angola, wanaenda kome ba Angole wapi Etazini, sio Bakongole. Ba Rwande biko wanatoka Rwanda banaenda Etazini kome banani Bakongole. Unaona? Donc bakifika kule sasa Bakongole banaanza kujigeuza Bakongole, ba Rwande banageuza kuwa nani, kuwa Bakongole. Et alors kitu kenye utafurahia ni nini? Kwenye mkutano mmoja ambao ulifanyika kwenye shule moja hivi, mtu ambaye alikuwa na mkalimali, alikuwa na tafsiri, alikuwa na interpreter ni interpreter wa lugha ya Kiswahili, alikuwa ni Msomali. Sawa? Alikuwa ni Msomali, lakini alikuwa sasa na tafsiri lugha ya Kilingala, ya Lingala. Alikuwa ni Mnyarwanda. Unaona? Mnyarwanda ndo alikuwa na tafsiri Lingala. Iko naambia Bakongole aya, bawewe balo bakalingala baya kotoyo, Baswahili baya kotoyo. Mnyarwanda huyo. Sasa unauliza huyu Mnyarwanda ili Lingala alijulia wapi? Ndio mtakuja kujua kwamba tuvumiliane kama mke wa mlevi. Na ukiachana na hii pia tutakuja kugusia mengi kuhusiana na nchi gisi iko naenda, matatizo, shida, malalamiko ya raia sehemu mbalimbali ambao wako wanaona kazi ya Felix kama sio kazi kubwa, lakini kazi yake iko ni kubwa na inaonekana, na ni lazima watu wamsupport Felix kwa sababu ya kazi ambayo iko nafanya ni kubwa sana. Tutasikia baadhi ya maoni kutoka kwa wasikilizaji wa Baraka1 TV ambao wanachangia katika kila hatua. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga. Tukutane pia wakati mwingine saa 12.